This is Junior TV Online.
Nami nilipongojea mwanga, likaja giza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Kwa kuelewa zaidi utasoma kitabu cha Zaburi ya 112 mstari wake wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Katika somo hili tutajifunza maneno manne, ambalo neno la kwanza, Yesu nuru ya ulimwengu. Neno la pili, kazi ya nuru. Neno la tatu, faida ya kuishi bila samani, faida ya kuwa nuru ya ulimwengu. Neno la nne, hasara ya kuishi bila kufanyika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunaenda na neno letu la kwanza, Yesu nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilipoingia ulimwenguni ikaleta giza ndani ya mtu na akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifananishwa kuja kwake duniani na kuja kwa nuru kwake duniani. Yeye ndiye nuru ya ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunaenda na neno letu la pili, faida ya kuishi bila samani. Kazi ya nuru. Kazi ya kwanza, kuangaza gizani. Kuangaza gizani, Yohana 1:5. Kazi ya pili, kutangaza Kristo kupitia matendo, Mathayo 5:16. Kazi ya tatu, kusaidia kutokujikwaa gizani, Yohana 11:16. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kazi ya nne, kuona vitu vinavyofichwa kwa waraka, Yohana 8:4-6. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunaenda na neno letu la tatu, faida ya kuwa nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Faida ya kwanza, kupokea msamaha wa dhambi, Matendo ya Mitume 10:43. Tusome aliye tayari.
Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 43. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Faida ya tatu, kumzalia Kristo matunda kwa kuleta watu kwake kwa njia ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 3:15. Faida ya nne, kupata ujasiri wa kukemea dhambi na kuikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunaenda na neno letu la nne, hasara ya kuishi bila kufanyika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hasara ya kwanza, kutokuona uzima wa milele. Yohana 10:15. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya pili, hasara ya pili, kumfanya Kristo kuwa mwongo. Kumfanya Kristo kuwa mwongo. Yohana wa kwanza 5:10. Soma aliye tayari.
Yohana wa kwanza 5 mstari wa ngapi mwalimu?
Mstari wa 10.
Wa 10. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Yeye amwaminie mwana wa Mungu Anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amefanywa kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asiyemwamini Kristo humfanya yeye kuwa mwongo, ila tukimwamini Kristo atakuwa mkweli siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunaenda na hitimisho. Tumesoma neno letu la siku kwenye unabii wa Isaya 9:2 na tumesema maneno manne ambayo neno la kwanza, Yesu nuru ya ulimwengu. Neno la pili, kazi ya nuru. Neno la tatu, faida ya kuishi samani, faida ya kuwa nuru ya ulimwengu. Neno la nne, hasara ya kuishi bila kufanyika nuru. Bwana Yesu asifiwe. Imeandaliwa na Maki Section Wilonja Gabriele. Imesomwa na ndugu Kisa Eta Dunia. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Ishi neno hili lipate kuwa kwangu na kwenu pia. Amen.
Ndiyo maana tuko wachungaji kanisani na walimu makanisani. Kwa hiyo tunafurahi kuona watoto wetu nao wanajitahidi kufanya kama walivyofanya hapa leo, na ni maombi yetu kwamba wajitahidi, sababu Biblia inasema chochea karama iliyo ndani yako. Anayeleta karama ni Roho Mtakatifu na Bwana Yesu Kristo, lakini wajibu wa kila mmoja ni kuchochea kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako. Kwa hiyo tunatanguliza na pongezi, tunawapa hongera. Mkubali. Hongera tena, mmefanya vizuri. Na la pili ni kuwaombea baraka. Tuwaombee baraka kwa sababu Paulo anasema uchochee ile karama iliyo ndani yako uliopewa na Mungu kwa kuwekewa mikono na wazee. Sisi wajibu wetu ni kuweka mikono juu yenu. Kwa hiyo msogee kwanza hapa tuwaweke mikono ya baraka. Mungu Baba yetu wa mbinguni, mtoa vipawa vya neema na vipawa vya Roho. Roho Mtakatifu ndiye anayegawia kila mmoja kadiri apendavyo yeye mwenyewe. Tumewaona hawa watoto tukawapima na tukatambua kwamba ndani yao mna vipawa vizuri, vipawa vya ualimu, vipawa vya kufundisha, vipawa vya uchungaji, uinjilisti na vipawa vya kuimba. Na sasa kwa huduma ambayo Mungu wameiandaa muda mrefu, siku hii ya leo wamekuja kuhitimisha mbele ya kanisa lako. Na mimi nasimama hapa kwa niaba ya kanisa nikinyosha mikono yangu ya baraka juu ya hao watoto. E Mungu mweza wa vitu vyote, Mungu wa rehema, Mungu wa neema, tunaomba roho ya hekima na maarifa, roho ya nguvu, roho ya uwezo, roho ya ujuzi na roho ya kumcha Mungu iwajalie, ili hivi vipawa ambavyo tumevishuhudia kwa macho yetu, Mungu viendelee ndani yao siku zote za maisha yao. Watakapokuwa watu wazima, wawe watumishi kamili katika kanisa lako. Walinde na mabaya, walinde na dhambi, walinde na shetani, walinde na dunia ambayo inatusumbua na kutukumba. Wasaidie katika kila jambo.
Baraka zako na uwezo wako na nguvu zako ziwaatamie kila siku za maisha yao, katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Mwalimu mzuri katika kanisa, tuwapigie mikono.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.